Alija mbona alirudia lile?
Ah, unalifuata tena.
Ah, lile nalifuata lile.
Ah, uone kazi kupandisha, mimi unakaa Kilimanjaro.
Tushazoea.
Ah, vipi bwana Banzi?
Ah, safi kama kaka.
Ah, shwari shwari. Sasa hapo bwana, mimi nimeongea na bosi.
Ndio.
Nimemwelekeza kule, mmeshapiga piga, mmepasua nini. Amefurahi, anasema vijana mbona wanapiga kazi chap chap.
Ah, si wazi wa kazi bwana. Kwenye kazi tunafanya kazi.
Nakubali.
Du, mume wangu. Mbona kumbe shaisha hivi?
Imeisha.
Eh.
Imeshajeshaje mke wangu? Eh? Lakini hata hivyo unajua mimi mwenyewe mlaji sana mboga za majani. Na si unajua leo mimi nilikuwa napenda mboga za majani eh?
Eh. Najua napenda tembele mume wangu.
Eh, sana. Ulijuaje?
Wewe ni mume wangu, kwa nini sijui unachokipenda kweli?
Ni kweli mke wangu.
Mume wangu, ngoja nikaangalie kwa shoga yangu.
Ah, kwa shoga yako?
Kule zipo, ngoja nikachume alafu nije nitengeneze ule.
Sawa, hamna tatizo mke wangu.
Narudi muda sio mrefu mume wangu.
Usichelewe.
Sawa.
Eh, angalia muda huu mke wangu.
Sawa mume wangu, baki salama eh.
Eh? Haya, angalia bwana. Eh, njiani huko bwana.
Haya sawa. Sawa mume wangu.
Asante. Ah, hivyo ndio nilikuwa napenda. Eh, mke wangu amependeza. Kwa kijijini hapa hakuna hata anayemfikia mke wangu. Hayupo. Eh, ameenda kusuka, ametoka bim bim. Bim bim. Mama watoto. Ah, jamani.
Uzuri mwenyewe si umeona?
Kaambia ndo hivyo wanatembea na Mungu.
Eh, Mungu pia anasaidia.
Vijana wapo chapu, akaniambia bwana, kama vipi kama kuna kazi pia watakuwa wanahitaji hao vijana baridi.
Ndio.
Umeona?
Yaani ngoja sijaelewa ni yani kuna kazi nyingine hapo?
Kaambia sio hapa sasa hiyo. Si huko. Ah, huko. Umeona? Kaambia kama watahitaji, nikamwambia hawa kulima lima tu hawapendi kazi. Sasa hapa inabidi tufanye namna moja kwa sababu mambo yameenda sitofahamu, lakini mke wangu ana shida. Unajua. Oh, amelima.
Tumefanya kazi, yani uzuri tunafanya kazi. Mimi nimekwambia.
Bwana, nataka nikapige zangu uzwagi. Sasa kuna mambo ya kibinadamu.
Ndio.
Yule bwana alitaka niwape
Ndio 20.
20%. Wewe hela yako na hela yako.
Ndio.
Sasa hapa mfumo ameniambia yupo kwenye mambo ya kikao kikao na nini huko.
Ah.
Ila atafanya mambo ya kitambulisho rejea kwenye simu.
Kwenye simu tena.
Kwa hiyo sasa hii mimi nataka nifanye mambo ya kibinadamu nimpe huyu bwana.
Hiyo nipatie mimi.
Hii bwana. Hii ngoja tulia babu. Wewe umetimia timilifu. Wewe vipi? Au mwenzio ndo yuko kusogwa. So una landalanda. Sasa babu nakusaidia. Huyu ndo inabidi apewe hela kama hii, shika.
Ah, shukrani sana kaka.
Shukrani tena bwana.
Sasa sikia hii nimepewa mimi. Na hii mimi kwa mambo yangu hii imenitosha na natatua kabisa shida zangu za leo na kesho.
Bado haijaisha hapo, kuna hapo imebaki 3,000. Atakuletea bwana. Wewe sasa sikia. Wewe itabidi baadaye uje pale nyumbani. Mimi na hapa nikipitia pale huko napiga zangu uzwaji na nini, natoa na vichenchi.
Mbona mia kwangu? Huyu tu peke yake.
Sasa ndo unisikilize tatizo lako, una haraka. Unaona? Sasa hapo mimi nikienda pale kupiga uzwaji na nini utapitia hapa. Kwa hiyo pale mimi nitatoa hela nitakupa kama 13,000. 10,000 yako.
Eh.
3,000 utaenda kumalizia bwana.
Hiyo mimi na mimi unasema 3,000 napataje?
Ah, hiyo si huyu anakuletea si ndugu yako?
Ah, kwenye swala la hela hakuna kuaminiana kaka. Mimi siwezi nikamwamini au labda hiyo sehemu
Au unakuja peke yako au mnafanyaje hapo? Mimi sielewi.
kama atakuja yeye kufuata yake na mimi itabidi mimi nije niongozane naye tu nifuate na kwangu.
Ah, mje wote.
Eh, nije kufuata hela.
Usinikosa pale nini pale ubanda, wewe njoo nyumbani.
Ah.
Hiyo wewe mimi unajua mimi mtu wa madili bao. Ukipata watu sasa wewe unajua vijana wengi hapa.
Ndio.
Ukipata hiyo issue ambie da. Ila sio hapa changanyikeni hapa. Hiyo da huko mbali huko.
Sasa huko da kuna kazi ya kulima au?
Ndio hiyo ndo maana nikamwambia hamna watu huko. Sasa kuwe kuna kazi nyingine. Ila ipo mpunga hapo.
Tofauti na kulima.
Sababu huko si bosi ndo mnaenda kukaa naye pembeni hapa nini?
Ah, kwa tutakuwa karibu na jiko.
Akitaka hiki na nini, kwenda sokoni nini, kwenda kununua vitu vyake mahitaji muhimu na nini. Unaona? Makazi kazi madogo madogo nini.
Ana mjengo wake anaushusha huko.
Ndio.
Kusaidia saidia fundi natoa mpuli.
Ah.
Sasa ukiwapata watu utaniambia utakuja nao pale nyumbani. Unajua mimi mtu wa madili.
Basi haina noma.
Sasa hivi nataka uniambie nipende dili chingili. Dili ni
Mimi sina kukubali.
Oa sasa wewe bwana Banza. Hapo utapika utakuja naye pale.
Wewe usiwaze. Lakini ngoja kwanza. Wewe una uhakika kweli bosi hajazingatia au hela yetu ndo unaenda kunywa pombe huko?
Ah, ni sachi, ni sachi.
Mimi siwezi kukusachi.
Wewe vipi babu?
Mimi nakuamini.
Wewe mbona mwenzio hapa afukuruku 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 mwenzio huyo hapa ametulia tu anasikiliza.
Eh?
Oa Banzo, bye.
Pole.
Umenijuaje?
Wewe kweli mtu unaweza kumsahau mtu unayempenda. Na wewe unajua kabisa ndo pumzi yako. Mikono yako tu, baridi lake, joto lake, isitoshe harufu yako, hata uwe mita 5 nikisikia tunajua mtu fulani anakuja. Hata niwe kwenye mawazo ya aina gani, kwa kifupi nakujua.
Kumbe unanipenda.
Nimenyang'anywa, lakini wewe mwenyewe unajua kama mimi ndo wewe, wewe ndo mimi. Vipi watu gani?
Natokea wapi? Natokea huko nyuma.
No.
Ehe.
Mimi sisema unatokea nchi gani. Nimeuliza wewe saa hizi unatokea wapi? Unatokea kwa mumeo.
We naye unanitajaje huyo sasa?
Sasa mtajaje lakini si mumeo.
Ndio natokea nyumbani kwake natokea. Sawa. Nimeaga naenda kutafuta mboga. Nishikie, nataka nikupikie chakula kizuri. Tamu wewe.
Na mimi ninapenda chakula kitamu, ili mradi mwili ufumuke kama wewe. Ona
Nataka niongeze mkaa au umeisha?
hapo ndo kwenye tatizo. Ni mkaa na huo huo sina mkaa, ila huo unaivisha huo.
Ah bwana we, huu
Wanaume dabi.
Mungu wangu.
Wanaume dabi.
Umeona kitu gani?
Ningejua niende. Kila mtu maisha yake.
Yule si blaza tu yule anaitwa connection za vilimo.
Ni yeye sawa, lakini ni chawa mume wangu yule nitakuwa tuona.
Chawa mume wako?
Ndio, ni chawa mume wangu yule. Mimi hata sikai tena bwana. Mimi naondoka.
Bwana niingize vitu ndani. Pumzike kwenye jango sasa hizi.
Oh, hey, oh, sidadi. DJ.
Ah, kijana wangu.
Oh, tatizo lako unajifungia fungia. Vipi?
Ah, kijana wangu. Habari, karibu.
Tuongee kidogo.
Hakuna tatizo. Nataka kuniambia habari za kazini?
Ah, sio habari za kazini. Bwana, hai hai. Kama unatoka hivi.
Nataka niweke hii ndani nitoke na nikae nje sasa nilale.
Mama hapo ndani.
Hapana. Yeye hayupo, ametoka.
Hayupo shemeji.
Hayupo shamba.
Ameenda. Mchana jua kali ile anakuacha wewe peke yako nini sasa unatulia.
Ameenda kwa shoga yake kwenda kunchumia matembele. Mimi napenda sana mboga za majani mwanangu.
Kweli anachuma matembele kweli.
Matembele.
Anachuma. Uko alipo? Anachuma hapo mengi sana.
Mbona sikuelewi eh?
Utanielewa tu. Ila matembele anachuma. Sasa yule alikuwa anaenda shamba gani? Shamba la Buruda au shamba gani?
Amekwenda kwa shoga yake. Yule shoga yake amepanda mboga mboga za majani ikiwemo na matembele.
Okay. Aha. Kuchuma mboga. Na kweli anachuma mboga. Matembele matembele. Ah, anachuma.
Ndio alikoenda, ameenda kwa shoga yake.
Ah, wa kike wa kiume, maana sasa hivi mashoga wamechanganyikana.
Mke wangu ana mashoga ya kiume. Ana mashoga ya kiume. Mashoga zake ni wa kike. Yeye ni mwanamke, anakuwaje na mashoga ya kiume?
Basi hapo matembele anachuma kaka.
Ndio. Hebu niambie.
Anachuma. Hapo mimi nilikuwa na jambo langu exclusive. Ubuyu.
Huyu
Ubuyu.
wa
Sio ubuyu wa kumung'unya. Jambo fulani hivi. Kwanza kile kidude chako cha hivi unacho hapo.
Kile kipo ndani.
Ndani.
Nikiweka ndani.
Hapa Hapa natengejuka tu naenda kwa sababu nitachokuambia kidogo kinaweza kukushtua shtua.
Ila kipo.
Ila amekwambia anaenda kuangalia mboga.
Ikoje? Kijana, mbona sikuelewi?
Utanielewa. Utanielewa.
Nimekuambia shemeji yako ametoka ameenda kwa shoga yake kuchuma matembele.
Kuchuma mboga.
Mimi nahitaji sana matembele, ndo napenda sana.
Ndo unapenda matembele. Basi anayachuma. Tembele. Bwana, twende tu straight forward. Umeona? Mimi katika pita pita zangu.
Ndio.
Naenda kupata zangu uzwagi na nini. Pale kwa mzee Mbonde. Umeona? Sasa kupiga jicho hivi. Hamadi. Shemeji huyo.
Mke wangu mimi.
Huyo huyo.
Ndio, umemwona wapi?
Hapo kwa mzee Mbonde hapo. Ukipita hapa kuna sehemu hivi kwa mzee Mbonde hapo.
Ndo anapochuma matembele, si ndio hapo alipoenda kwa shoga yake.
Kwa nyuma sasa.
Kwa
Ndo anapoyachumia. Umeona? Nimemkuta na kijana. Mtoto wa 2000.
Kijana?
Wa 2000.
Mke wangu mimi umemkuta na mwanamume mwingine?
Hapo kati.
Umemkuta mke wangu.
Huyo huyo mkeo nimemkuta, nimemfumania.
Mke wangu.
Kuna jamaa fulani hivi.
Yuko na nani?
Na jamaa fulani hivi. Umeona? Sasa mimi nikasema yule amempendea nini? Sibora hata mzee, mbona mzee yule bado nguvu ipo tu. Umeona? Ila yule mtu mimi nilichonishangaza ametengejuka mguu mmoja ana. Ni reject. Mlemavu.
Yaani ina maana ni mlemavu wa miguu
mmoja. Mwingine uko sawa na mwingine uko sawa. Mmoja.
Ndio mke wangu umemkuta na mtu huyo.
Huyo.
Nani huyo? Huyo nani huyo?
Bwa mdogo fulani hivi. Anajiita nani?
Ananijua mimi huyo? Ananijua mimi huyo?
Kukujua Anakujua hapa mtaani mdogo.
Ananijua vizuri mimi? Nani?
Anaitwa Banini sijui. Aliwahi kujaga nikampaga mission kwa. Sasa nikamkutukia na huyo. Na kijana wangu mmoja Amiri unamjua?
Amiri namjua. Amiri namjua.
Rafiki yake ametengejuka na hapo kwa Mbonde sijui Mbondi sijui.
Kwa mzee nani bonde, sijui bonde yule. Yupo hapo. Ndani humo.
Semaje? Hebu twende kwanza. Twende kwanza.
Mlango.
Ah, wewe twende kwanza, wewe twende. Twende.
Hizo. Hey, amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Hey, amini kwamba ilikuwa ni mimi mwana nitaga msikana. Hey, amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Inakubali sana Bilali, inakubali sana hizo wao we nabii. Hey, amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Chapa.